Karibu tena sambamba nami ndani ya simulizi hii iitwayo Mji Mpya. Simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Na hii ni sehemu ya 7. Sehemu ya 6 tulimuacha Mdoe akiwa ameamua kukikimbia kijiji cha Kwemnazi na kuelekea kwa mjomba yake. Na hii ni sehemu ya 7. Safari yangu ilianza alfajiri. Hakukuwa na mawasiliano baina yangu na mjomba, japo nilikuwa nikipajua vizuri Gombero. Mjomba huyu ni miongoni mwa watu waliokikimbia kijiji cha Kwemnazi kwa muda mrefu. Sikuwahi kujua ni kwa nini haswa, maana hakuonekana hata alipofariki baba yao. Sijui, huenda naye aliyakimbia haya ninayo yakimbia. Nilijipa moyo na nikaanza kuhisi kuwa mpya. Harufu ya ushindi ikanijia, japo moyo wangu haukutaka kukubali kabisa kama huu ndio mwisho wa mtihani huu. Lakini nilijipa moyo na kusema huu ni mwanzo na mwisho wa mapambano haya. Nilipofika Muheza nilibadili mawazo ya kwenda kwa mjomba Tanga mjini na kuamua kuelekea Dar es Salaam Mabibo kwa mdogo wake marehemu aliyejulikana kama baba yangu katika ulimwengu wa kawaida. Nilikata tiketi ya basi la Metro, mabasi maarufu sana mkoani Tanga wakati huo. Ilikuwa ni basi la saa 10 jioni. Nilishusha pumzi. Safari ilianza, naiona Muheza nikiipa mgongo. Mbele yangu na uona mji wa Kange. Nilijisemea, kwa heri Sengachani, sintorejea tena Kwemnazi. Safari ilipamba moto. Kwa upepo na mwendo wa kasi wa basi, nilijikuta nikipitiwa na usingizi kutokana na kutokulala vizuri usiku uliopita. Katika usingizi ilinijia ndoto. Kwa mbali nilimuona mtu amesimama. Macho yangu hayakuwa na uwezo wa kumtambua ni nani, lakini ajabu ya mtu huyu alikuwa akinijia kwa mwendo wa kasi, na kadiri anavyokaribia nilianza kumjua ni nani. Ni Sengachani huyu. Mdoe, unadhani unaweza kutukimbia? Pole sana Mdoe, safari njema, lakini kumbuka kitanda chako kinakusubiri. Nilistuka kutoka usingizini, gari kiyumbayumba. Kuna nini tena? Nilihoji kwa papara. Baada ya muda nilitambua ni pancha na mashine ikagoma karibu kabisa na daraja la Wami. La haula, ni Sengachani huyu, nilijisemea moyoni. Jitihada za kubadilisha taili ilifanikiwa. Tayari ilikuwa ni saa 1 usiku. Tatizo la injini lilikuwa bado kufanikiwa. Ilibidi tusubiri msaada kutoka Tanga mjini. Usingizi ulitupitia, maana muda nao ulikuwa umekwenda. Misiri ya ndoto nilimuona Sengachani. Nilijaribu kuamsha watu, hakuna aliyesikia. Acha kujisumbua Mdoe, gari haina tatizo, wewe ndio tatizo. Alinipakia kwenye mnyama yule, tukaanza kuipasua anga bila ya Sengachani kusema chochote, mpaka naiona Kwemnazi kwa mbali. Babu, babu, niache, usinirudishe, nisaidie Mdoe. Siwezi kuikiuka miko ya kichawi. Unataka niwe msaliti? Hukumu juu yako imekwisha pita, mjukuu. Nilistuka asubuhi kweupe tena nikiwa nje. Ha? Mbona sielewi? Nilianza kuhoji mwenyewe. Nilibaki nikizungusha macho kwa mshangao. Mama yangu akiwa amekasirika alinisemesha Kiruga. Hondo iendayo hauidaha Mdoe mwanangu. Alikuwa akimaanisha vita unayoitafuta huiwezi Mdoe mwanangu. Nikaanza kujiuliza, hivi walijuaje kama nasafiri? Wanawezaje kuwa na uwezo kiasi hiki?
Nilifika mpaka nikakaribia kukufuru. Hivi Mungu hawaoni? Ina maana viumbe hawa wana nguvu zaidi? Nikarudi na kujiuliza, lakini mara ngapi nimemshirikisha Mungu katika matatizo yangu? Je, nayashika yale aliyoyaagiza kupitia mitume wake? Jibu lilinipitia kichwani, hapana Mdoe, sikuwahi kumshirikisha Mungu ipasavyo, na hata katika maagizo yake sioni kama mimi ni miongoni mwa wale ambao wanayashika vyema. Ghafla nikaanza kuhisi uhaba wa imani yangu juu ya uwepo wa Mungu na uwezo wake. Kwa haraka nikakumbuka mzee yule mwenye busara aliponiambia, msaada wako ni Mola wako pekee. Sikuweza kusahau pia aliponiambia utawala wa mji mpya wana uwezo wa kusoma ubongo wako kwa haraka sana. Ukitaka kufanya jambo usifikirie muda mrefu, bali fanya maamuzi. Niliinuka kwa haraka kuelekea kwa mzee huyo. Mungu wangu, niliyoyakuta yalizidi kunivunja moyo. Nilipofika kwake, nilimkuta akitolewa akiwa mahututi kuelekea hospitali. Hata macho yake hayakufumbuka. Vipi jamani? Nilihoji na kutikisa kichwa kushoto na kulia. Amepatwa na nini mzee? Majibu yaliyotoka, niliambiwa toka alfajiri ameamka akitapika, mwili umepoteza nguvu na kuwa wa moto sana. Naanza kuhisi kuelemewa na dunia, naiona inanizunguka sasa. Mwili wangu ulianza kuhisi baridi kali, ubongo wangu ukijiuliza, hivi ina maana na yeye wamemuweza? Haiwezekani. Nilisikia mahojiano yake na Sengachani, si mtu wa kuwezekana kirahisi. Nimkimbilie nani mimi? Mola, msaidie mzee huyu, mponye, maana naiona nguvu yako kupitia yeye. Nilitembea kwa mwendo wa kujikongoja sana na kosa raha, baridi ilinizidi. Nilipofika nyumbani, licha ya kujifunika mabrangeti, bado nilitetemeka. Moyo nao ukajawa na hofu. Maneno ya Sengachani yakanijia kichwani, hukumu juu yako imeshapitishwa mjukuu. Sina jipya hapa, ni kifo tu. Nayaona yaliyomkuta Juma yakinisogelea kwa karibu sana. Nilijikuta nikitokwa na machozi, japo sikujutia kabisa kushindana na utawala huu wa mji mpya. Mama yangu aliingia chumbani kwangu na kuniambia, sikukwambia Mdoe mwanangu, achana na ukaidi baba, hukunisikiza. Mama, nakufa mimi, nakufa. Mwanangu, hutokufa, ila watakuonyesha uwezo wao. Wanakuhitaji ukiwa hai kuliko hata ukiwa mfu. Utadumu katika hali hiyo ya mateso kwa muda wa siku 3. Nakusihi mwanangu, fanya vile utawala wa mji mpya utakavyo baba. Nilibaki nikijiuliza moyoni, ni kweli huyu ni mama yangu? Miongoni mwa visa ambavyo nilipita ndani ya siku 3 hizi, kuna wakati nilijikuta makaburini saa 8 za usiku peke yangu, tena pembeni nimelala na maiti. Nipiga mayowe, sauti haitoki. Mara kuna kundi la viumbe wenye umbo la mwanadamu kasoro sura linanizomea. Yalikuwa ni maisha ya kuweweseka vitimbwi, hofu tele moyoni mwangu. Ukaanza kunipotea ujasiri na nikajisemea, acha nife. Taarifa ilifika kijijini ya kwamba yule mzee mwenye busara amefariki. Oh, nikajisemea, mtu pekee aliyenishika mkono wakati watu wote wamenitupa, mshauri na mtu niliyetegemea atanitoa katika mtego huu. Tayari siku 3 za mateso zilikuwa zimepita. Nilishiriki katika maziko haya. Usiku wa matanga, watu wa mji mpya walifanya sherehe. Waliwaua watoto wachanga 2 na watu wazima 7 kama furaha ya kuondoka mtu ambaye walikuwa wanamhofia katika tawala hii. Ajabu viumbe hawa.
Yaani furaha yao ni kunywa damu za watu tena wasio na hatia. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana, na huku waini, mvinyo haukuwa ule ujuao, bali damu ya watu 9 hawa waliotolewa kafara. Nilimuona kwa mara ya kwanza Sengachani katika kiti chake cha utawala cha mji mpya. Alinisogeza nikawa karibu yake. Mdoe, una masiku machache ya kufanya maamuzi. Lazima kwe mnazi iwe na mtawala. Kulichezwa ngoma za kichawi na nilirudishwa kabla ya kupambazuka. Ikapitishwa hukumu ya kwamba kafara kuingiliwa watu kinyume na maumbile ni sehemu ya kuzipa nguvu tawala za kichawi.
La kuingi
Hivyo wakajiandaa watu maalumu walitakiwa kutekeleza kafara hili. Kawaida wanapovamia watu wa mtaani, binadamu wa kawaida huwapa jina la popobawa. Viumbe hawa si wanaume tu, wapo na wanawake ambao wangewasaga wanawake wenzao pamoja na kuingiliana na vijana barehe, na mbegu zao vijana hawa zingetumika kama mafuta ya kutia nguvu katika vyombo wanavyotumia kuruka usiku kama vile ungo. Wakazi wa kata ya Magoroto waliteseka sana na viumbe hawa. Watu walishindwa kulala kabisa kwa kipindi cha mwezi mzima. Siku moja nikiwa nimekata tamaa kabisa, nilikutana na mtoto wa marehemu mzee yule mwenye busara na kuniambia, njoo nyumbani kesho, kuna mzigo baba amesema nikukabidhi, utakutoa katika shida ulionayo. Moyo wangu ulishtuka na nikawa nimeyatoa macho nikijiuliza, oh, asante Mungu. Moyo ukiamini ya kwamba ni kama malaika aliyetumwa kwangu kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Aliendelea kijana huyu kuniambia, ila ameniambia nikukumbushe, msaada wako ni Mola wako, na usifikirie hili tena mpaka tutakapoonana, kwani kufanya hivyo kutaufanya utawala wa mji mpya kutambua yapitayo kichwani mwako. Mdoe, jikaze kiume. Kwa heri. Aliniacha nikiwa ni mwenye furaha tele na kuanza kuhisi matumaini mapya. Je, ni nini hicho kilichoachwa kwa mtoto huyu na mzee yule mwenye busara? Mdoe aliyekwisha kukata tamaa kiasi cha kujikubalisha kifo ama kujiunga na utawala wa mji mpya kitamsaidia? Usikose sehemu ya 8 ya simulizi hii iitwayo Mji Mpya, na nakuomba radhi pia kwa kukawia kutokana na changamoto. Msimuliaji wako na mtunzi naitwa Abedi bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa namba ya WhatsApp 0625 995872. Asante na kwa heri.